Elewa ni Amos 8, tunaanza hapo mlango wa 9.
Amos mlango wa 8 mstari wa 9. Nitasoma. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote kuwa vilio vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote, na upaa katika kila kichwa. Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka uelewe wewe. Hata unapoona watu wanakwenda na wakiwa na mateso ya magonjwa, ni kwa sababu bado wako na njaa. Njaa, na Biblia inasema kwamba watakuwa hawawezi kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wako na njaa na kiu, lakini si kiu ya maji. Watu wanakaga na kiu hata ya chai, si kiu ya chai, bali kiu ya kutosikia. Haleluya! Ati ni kiu ya kutosikia neno la Mungu. Hata unapoona sasa watu wanateseka, ni wale watu hawataki neno la Mungu. Hata siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikiwaeleza, hata tuombe sana, yeye haina shida. Haleluya! Lakini kama hujui neno la Mungu, tutaomba ni bure. Anipazo unaonaga mimi sana, hata mtu akiona tena nataka kuombewa juu nini, mpaka nikufundishe neno. Haleluya! Ndio neno lifuatwe na Roho wa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba ninalifuatia neno langu ili nilitimize. Sijaona kwamba ati ninafuatia maombi yangu ili itimizwe. Ninalifuatia neno ili nifanye nini? Timize. Bila neno hakuna chochote kingeweza kukafanyika. Haleluya. Na ndipo unakuta watu wanapenda sana maombi. Maombi si mbaya, lakini neno, mimi huwa nasimamaga kwa neno. Hata Yesu wakati alipoenda pale jangwani, ukisoma Biblia inasema kwamba wakati alipoishiwa sana na nguvu, shetani alimwendea na maneno. Haleluya. Lakini Yesu akasimama kwa nini? Kwa neno, na akashinda shetani. Haleluya. Na ndipo unakuta saa hii mwanadamu atakapojua neno. Ndipo unaonaga mara nyingi sana mimi hata mtu akiwa mgonjwa mwambie wewe keti hapo tu. Ninaanza kufundisha neno. Kama ni madhabahu imekutesa, unasikia mnasema hiyo kitu ilikuwa imeishika hapa. Shetani hawezi kukuachilia kama hujajua haki zako. Halo? Shetani hawezi kufanya nini? Hawezi kukuachilia kama hujui haki zako. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwa mfano, unakutwa tu barabarani na pengine na askari unashikwa. Na kwa sababu kama wewe hujui sheria na hujui haki zako, tutaenda ufungwe. Sasa shetani ameshika watu wengi hata na magonjwa kwa sababu hawajui haki zao. Haki ya mwanadamu ni aponi. Haki ya mwanadamu ni akuwe na afya. Maana kila kitu Yesu alilipa. Kila kitu Mungu alilipa. Lakini sasa kama hujui ni wapi kinapatikania. Kama ni kubarikiwa, kila kitu Mungu alinena ubarikiwe na sheria zake. Sasa mpaka wewe ujue sheria za Mungu alafu unabarikiwa. Haleluya. Maana kila kitu kilipangwa. Hapa usikanyage, hapa ni kwa shetani. Ukikanyaga hapa kutakuwa na magonjwa. Hata kama utakuwa unamjua Yesu.
Pengine ni kwa mdomo, lakini sheria zake vile zinasema usijui mpaka ufundishwe neno. Na ndio hapa neno linasema nini? Kutakuwa na njaa, na si njaa ya chakula, na si kiu ya kukosa maji, bali njaa ya kutofanya nini? Ya kutosikia neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa hii ukishuhudia mtu mambo ya uwezo wa Mungu, kwanza kitu cha kwanza atakuuliza, we dini yako ni gani? Haleluya.
Amen.
Tutamweleza. Ambia hiyo basi, hiyo si yetu. Lakini yeye ni mgonjwa. Haleluya. Wewe unatangaza Yesu aliye hai ambaye ni neno la Mungu, na huyu mtu ako mgonjwa, na huyu mtu kwa sababu yeye hataki neno, ataanza kukuuliza mambo ya dini. Haleluya.
Amen.
Na ako mgonjwa, pressure iko juu, sukari iko juu, halali usiku, na hataki neno. Unafikiri pressure itaenda? Haiendi. Unafikiri sukari itaenda? Haiendi. Unafikiri ulcer zitaenda bila kufundishwa neno? Ndio siku moja alikuwa anasema mimi siombeagi ulcers, nikufundishe neno, ulcers zinaenda zenyewe. Haleluya. Kuna dada mmoja alikuja hapa, kamfundisha, ambia wewe nataka apostle niombe nini nasumbuliwa na ulcers. Mimi nikacheka. Kwa nini unacheka na mimi ni mgonjwa? Mimi hata ninakuenjoy kwa sababu mimi siombeagi ulcers. Wewe ni mtu wa kwanza kusikia hivyo. Utasikia wa kwanza. Tena pengine wewe ndio mwisho. Kwa sababu ulcers zinakufundisha neno. Wewe umebebana na watu, umebebana na kina wifi, umebebana na kina mashemegi, umebebana na watu wa nini, wa mpaka za shamba, ikajaa kwa tumbo. Bwana Yesu, hata nikuwekelee mkono, hata nikunyoshe, nikupake mafuta, hata sijui nikufanyie nini, hiyo kitu itaenda kwa siku tatu. Siku ya ile tena inarudi. Maana ile ngoma ile ambayo mlikosana na wifi wako bado iko ndani inachemka. Sasa na pengine ukashuka ukaenda hapo, ukaenda kwa nabii ya uongo, kaenda kaambiwa ile madhani lo ni wewe mwenyewe anakutesa. Ako hapa nyungu ya mother in law iko ndani inachemka alisa. Hata mama ya watu anakuja na heshima, amango na nimekubarikia upikie watoto. Mepeleka ugonjwa. Mama ya watu amekuja na furaha, amenenewa na roho wa Mungu, watoto hawajashiba jana kwa sababu wiki mzima hujapata kitu. Amekuja na bela mzima ya u. Naipokea na kuitupa. Mrudie yeye mwenyewe. Mjinga ni nani? Bwana sio sana. Mjinga ni wewe kwa sababu wewe hutaki neno la Mungu. Biblia inasema kwamba wale wapatanishi ndio watakaomuona Mungu. Haleluya. Yesu anasema kwamba wale watakao walio na kiu ya haki, wewe hawa watamuona Mungu. Sasa wewe uko na kiu ya madharau, uko na kiu ya kutukana, uko na kiu ya kupigana na mother in law na mashemeki na mawifi. Unafikiri utapona? Bwana Yesu. Ndio unasikia watu wengi hata usiku wakilala wanapigana na mawifi. Wewe unafikiri ile ni mapepo? Ule si mapepo. Maana wako hapa ndani, uliwameza wako hapa ndani. Bwana Yesu sana. Hata kama umekutwa pengine unabeba mtungi ya maji, ukimwona tu anapenda na mnaweza mrudie kwake, irudi kwake. Irudi kwake ni na wewe ndio uko na shida. Bwana Yesu sana. Na wewe ndio uko na nini?
Shida.
Tunawaambia Shida ikiwa ni wachungaji wanaitwa, nendeni mahali fulani, mchungaji anaombaga. Nendeni mahali fulani, pambanaga na mapepo. Mimi nikatoka pale. Sasa tukachukuliwa tukaenda mpaka Makadara. Huko juu. Nikamgoogle yule mama. Hata yule bwana yake akamwambia, huyu bibi yako si mgonjwa. Lakini sisemi hivyo ati kwa sababu ati anajifanya. Nataka nikuambie kitu. Huyu hata huyu si mgonjwa. Aliita wifi yake mcha na akabeba hiyo vitu mpaka ikamfanya kama, yani unajua ile mtu ukifikiri kitu sana unapata shock. Basi ikamfanya kama amepata stroke. Hata akitembea hivi anaweza tembea kutoka hapa mpaka hapo, alafu nguvu zina hii. Hai. Bwanake ako kazini, ametumia zile siku za kazi zile zinapewaga za kazi mpaka ziko karibu zimebaki kama siku 4. Na kama ingefika siku hiyo tena kesho yake kama hangepata msaada, kazi ingeisha. Mtu ako kwa hospitali, pesa zile za kutumiwa kwa zile za kampuni ametumia na masiku zimeisha. Zilikuwa zimebaki siku ngapi? Ikiendelea hivyo hakuna kazi na bibi yuko kwa hospitali. Nikamwambia bwana yake, mwambia huyu mama si mgonjwa. Unajua atakubebwa kwa choo, anabebwa, anabebwa. Madada wale warefu. Mwambia huyu si mgonjwa. Mtumishi unaniambia nini? Unajua hata hivi nimebakia tu siku 4. Asipopona hivi mimi nafutwa kazi na sijui tutaomba hivi anapona saa hii saa hii, si kesho. Unajua kitu namtesa? Ni wifi wake. Na tena huyu wifi wake ndio anamuosha hapo na ndio anampatia chakula. Eh? Huyu bibi yako anamwambia huyu wifi yake ni mchawi, ati ndio amemroga. Na huyu wifi yake si mchawi, ni roho tu ilikuja imtese, ifute kazi na yateseke, na yeye ndio anamuosha. Kwa hivyo we wifi, wifi. Haya. Toka. Si basi. Ha? Dada amka. Nenda tu, nenda tu. Kuja, kuja dada. Nakuja haya sasa. Nenda kwa choo. Tena nasikia mkojo. Ha, nenda kwa choo. Kurudi. Nachukua nguo zake kaenda kafua mwenyewe. Mwambia sasa saa hii hata zungumza na daktari. Hizi ni wifi tu alikuwa amebeba kwa roho. Hii miezi yote 6 amekaa hospitali. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna magonjwa mengine usipojua neno, usipojua kusamehe, utajitesa. Na watu wengi wako kwa mateso. Bwana asifiwe sana. Unasikia wanasema mimi hiyo tutakutania mbinguni. Wapi? Unajua mbinguni wewe? Ha? Hatujua tunakutania huko huko mbinguni. Unajua mbinguni? Unajua siku zako? Bwana asifiwe sana. Huu ni mwaka wa 23 ambao mwaka huu unatakiwa kila mtu awe peupe. Haleluya. Ndio kanisa wa Mungu lililo katika moyo wako liweze kupanuka. Ndio biashara ambazo uliomba, ndio maono ambayo uko nayo iweze kufanya kazi. Iweze kufanya kazi. Haleluya. Ndoto yako ndio iweze kufanya nini? Haiwezi kufanya kazi kama umebebana na mtu. Haiwezi kufanya nini? Kama umebebana na mtu. Mbinguni mtu anaenda peke yake. Wote mimi wanaeleza Mbinguni mtu anaenda peke yake. Ujuane na Mungu. Pengine mwaka jana hukujuana naye sana, lakini mwaka huu jaribu ujuane na Mungu. Watu wengi wanalalamika kwa sababu bado hawajajuana na Mungu. Haleluya. Mimi hata nikuombee, nikupake mafuta, nikufanye nini, lakini kama hujajuana na Mungu bado. Ndio Yesu akaja akachallenge watu, na hiyo ndio kitu sahihi kinatesa watu. Biblia inasema kwamba utakapoijua kweli, kweli inafanya nini? Na ikishakuweka huru, hakuna mahali hutafika. Haleluya. Ukishajua neno, hakuna mahali hutafika. Hata hii huduma unapoiona hapa. Sasa siku moja nilikuwa nacheka na mke wangu. Kamwambia mimi niling'ang'ana na neno nikaielewa vizuri. Na nilipojua neno, hata kama kuna ugumu, ninasimama pale kwa neno. Bwana asifiwe sana. Hata mimi wanajifundisha na tumbo yangu. Kama umesikia njaa, si utashiba. Na kama umeshiba, si utasikia njaa. Bwana asifiwe sana. Sasa safari ya mbinguni ndio hivyo. Na watu wengi hawajui kuvumilia. Wanataka haraka haraka. Haleluya. Haleluya. Lazima ufanye nini? Uvumilie. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa mpaka nikafundisha mambo kama ya mwanadamu sasa. Ukienda pale hospitali kama ni mama, hata mama mwenye kujifungua. Kuna uchungu? Hapana. Kuna kuumwa. Alafu namba 2 inakuja nini? Uchungu. Namba 3 inakuja uchungu. Ndio mtoto apatikane. Sasa hapa hapa kuumwa hata unaanza kusumbua watu. Haleluya. Mimi pia daktari. Kuumwa tu hata mtoto amekumbuka kunini kupiga mpira. Unaanza kusumbua. Bwana lazima uangalie ile level ambayo imefika, ndio sasa useme hapa imefika. Basi kama yule mzee ni kichwa ngumu. Mimi si kichwa ngumu. Ni sura ya kazi tu. Ili uweze kusaidika. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu ambacho kinatesa mwanadamu ni kwamba kutakuja siku, na hiyo siku naona kama imekuja, kwamba watu hawataki kusikia neno la Mungu. Hivi kama tunafanyaga sarakasi hapa, watu wangekuwa wengi. Maana wanataka sarakasi. Kama siku moja nilikuwa nafanya sijui Miracle Baby. Sema niende kwa Kilbadian. Ya wakati huo ulikuwa unasikiaga sijui nini. Sasa wakati huu ni wewe mwenyewe ung'ang'ane na Mungu. Hebu rudia kifungu ya 11.
11.
Kichukulie tu.
Nitasoma. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko, wakitafuta neno la Bwana wasilione.
Nasikia sasa. Wakitafuta nini? Neno la Bwana wasilifanye nini? Wasilione. Maana saa hii watu wanatafuta maombi. Haleluya. Kuna siku watu watatafuta neno, wakati watapata ufunuo kwamba neno la Mungu ndilo linaponya. Wakati watakapoanza kulitafuta hawatalipata. Haleluya. Uvute neno uone. Saa hii watu wanatafuta nini? Maombi sana. Lakini Biblia inasema watakuja kutafuta neno na hawatalifanya nini? Sasa wewe uliojua kutafuta neno, unayejua Neno ndilo linaponya. Shikilia hapo. Maana siku moja Yesu akaanza kuzungumza na wanafunzi wake, akawauliza, je, hao watu wananiitaka nani? Wengine wakasema mara Yohana, mara Yeremia, mara Elija, mara sijui Roho aliyekuja, sijui mara nabii. Lakini Simoni Petro akapewa Roho wa Mungu akasema, wewe unaitwa Yesu mwana wa Mungu. Na Yesu akasemaje? Akasema hii si mwanadamu, hii ni Roho aliyekufunulia. Haleluya. Sasa penda neno la Mungu ndio Roho akufunulie.
Amen.
Watakupiga sana kama umeshajua neno. Haleluya. Maana hivi kwao umenuka. Wanataka sarakasi. Na sarakasi Biblia inasema kwamba watatangatanga baharini wapi wapi wakitafuta. Sasa watu wanatafuta kutabiriwa. Kama wasichana, nataka unitabirie kama nitaolewa. Nataka unitabirie, nataka mzungu. Nataka unitabirie. Nataka mtu mrefu mfupi. Bwana Yesu. Mimi wanasema mambo kama ni mambo ya kuoa na kuolewa, ile ni nature. Haleluya. Si mpaka utabiriwe. Na ndio unakuta watu wengi wale ambao wamependa maombi na kutabiriwa. Wao ukifika tu utaambiwa ufunge siku 7. Ukishafunga hizo siku 7, kama ni biashara imetupwa huko chini. Ile kitu ya kuweka matakataka inaitwa dustbin. Sasa wewe utakuwa ukifikiri kwamba uko na biashara, lakini biashara hakuna. Wale wenye kuuza nini masukuma sokoni, utaenda nao nini mwatatu ujaze gunia, ukija ishinde hivyo hivyo mpaka yellow. Kama huna kuku utapatia wenzako. Si utafuta maombi. Bwana sasa utaenda pale, wewe unataka msichana wako aolewe, ataombewa. Ukishatoka mlangoni anageuza maombi. Wanataka maombi, msichana dadangu mimi hajaolewa, katika jina la Yesu nimependua huyo. Hey. Penduliwa. Wiki kisha kuja unasikia yule dada yule mwenye alikuombea si mhuduma, mtoto wa dadake ameolewa, wewe umebaki mansolo. Ukifika, hai, naona hata juzi alipiga simu, lakini alipiga simu na hasira. Dada, ulifunga juzi, nilikwambiaje? Ulifunga siku 7. Inaonekana ulitatiza maombi. Funga ingine 7 dada. Hivyo atazidi kufanya nini? Anazidi kufungwa huko. Siku moja mimi nilikuwa nacheka nikiwa Kishushe. Dada, mchekeni mwenye kucheka. Handsome, handsome tu nini? What? Sasa alifanyiwa maombi akadisconnectiwa na wanaume. Akiona mwanamume anasimama na mpiga pendo wa kwanza, yeye wa kwanza kumpiga porojo mwanamume. Atacheka bwana kuzungumza mambo yao. Kijana anawachwa pale pale. Mpaka mtoto anasema, hata dada, kwa nini unasema miaka ya kuolewa na ndugu imeisha? Dada, tena tulianza vizuri kwamba tutafanya uchumba, hata nilikuwa jitayarishe kwa mwingine. Hivyo hivyo ni basi. Mpaka sasa hivi msichana ni mansoro. Na si kwamba hazungumzi na vijana, lakini ile network yake ya kuolewa ilifanya nini? Alafu kazi yake ni kuoteshwa usiku. Amefungishwa haru. Na ukienda kumzungumzia mambo ya neno la Mungu hawezi kukubali. Sema, hai, tumishi, hata mimi ni mwombezi. Nimeona nikifanywa harusi kubwa kabisa na hata bishop fulani na fulani na fulani na fulani alikuwa hako. Utakuwa ukifanya window marriage mpaka ukuche ito. Sasa Bwana Yesu. Maana ilifungwa.
Kama unanielewa? Na siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Ikishafungwa namna hiyo, utapewa sura nyingine. Utakuwa ukitembea na sura mbili. Wakati unakutana na kijana, wewe ni msukuu kweli. Na mkizungumza naye kwa muda kama dakika 20, wakati kijana anazidi kusorora, angalie masikio, angalie pua, akuangalie mdomo vile umecheka, ile sura inageuka. Halafu hata dakika kidogo anafinya finya simu, ambia dada, kuna mtu amenitumia message hapa, tutaonana. Namba si zile zile. Na hivyo basi. Bwana asifiwe sana. Hiyo roho itakuandama, utakuja upate kijana. Tutazungumza. Wacha basi twende niende tuonane na wazazi basi. Kufika tu keti. Kuingia pale kwa mlango, wewe ni msukuu. Hata chai ikipikwa, mkikunywa, mkimaliza Blue Band, hata pengine maana yake umefika, hai mtoto wangu, hapa ni kwenu, kwa ndugu yako. Hata upite pengine, hata unaweza safisha safisha vyombo. Wakati sasa mnaketi sasa, mmekuja kijana huyu umemlete ni nani wako? Hai, ni yule nilikuwa nasema tutafanya harusi. Utasikia mama anasemaje? Hai, kijana wangu. Hai, hata ninaona kwa miaka mimi ni mdogo. Na hiyo si ati ni mdogo. Ile sura imekugandamiza ya uzee. Mother in law nasema, ai kijana pole. Sasa unajua nini? Kijana akiangalia, kwani imekuaje? Hai mama, nimefurahia. Kama umefurahia huyo ni wangu. Bwana Yesu. Sasa madhabahu, ama nataka nirudishe kwa madhabahu kidogo. Kama hutatoka, hutajua neno, utabaki vile vile. Maana neno ndilo linafungua. Haleluya. Neno ndilo linafanya nini? Linafungua. Bila neno hakuna kitu. Hebu tuende katika Yohana 1. Mkuambie usome ndio uelewe. Neno ndilo linafanya kazi. Wenye kuandika Yohana 1. Injili ya Yohana.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hapo Bwana asifiwe sana. Biblia inasema vizuri kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hapo utasikia haleluya. Hapo mwanzo kulikuwako nini? Neno. Na neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa. Haleluya. Sasa chochote kingeweza kufanyika mpaka neno. Kuumbwa kwa dunia, mbingu na nchi kuliumbwa na nini? Na neno. Haleluya. Kulisemekana neno, alafu mambo ikafanyika. Si maombi. Hiyo ni Mungu kwanza. Mungu ndio anaanza. Yeye alifa neno.
Ifanyike mchana. Na ikafanyika nini? Neno lilitumika. Si maombi. Hapo ni ngumu kidogo. Lazima uelewe neno. Hata kama utapata muujiza, lazima uelewe neno. Haleluya. Miujiza haiwezi kuja kama huelewi neno. Na ndipo unakuta watu wameombewa wakapata miujiza bila kujua mwenye yule ambaye amewapatia muujiza. Haleluya. Watu wengi wameombewa na wakakosa kujua mwenye aliwapatia nini miujiza. Maana neno hawajafundishwa. Hata kama unakwenda kubarikiwa, lazima ufundishwe neno jinsi ya kuweza kutunza zile baraka za Mungu. Haleluya. Watu wengi wameombewa na wakapata miujiza mikubwa na wakashindwa kucontrol ile miujiza. Hata unakuta saa hii kwenda kanisani ni shida. Haleluya. Maana walipata nini? Miujiza. Mungu aliwabariki. Aliwabariki magari, aliwabariki manyumba, aliwabariki na maplot, aliwabariki sijui na nini na nini. Mpaka saa hii hawaendi kanisani. Hawaendi kwa huyo Mungu. Halo? Na ndio unakuta saa hii watu wengi hata wale wako na shida. Ukimfuata utamwambia mimi niliombea mahali fulani, nikatoa sadaka mahali fulani na Mungu akanifungulia milango. Kwa hivyo mimi hata sina haja na Mungu huyo. Saa hii Mungu ameendelea kunibariki. Lakini ukichunguza huyo mtu, na sitaki nitabiri hivyo, bwana asifiwe sana. Hawa watu ndio unasikia wakipata magonjwa hawaponi. Maana walikataa Mungu. Sio kama nielewa? Hawafanyi nini? Hawaponi. Wanaenda kuombea Mungu, yule Mungu wa kumkoni. Mungu hakoni. Haleluya. Huwezi kumdanganya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana pale huyu mtu kama ni mgonjwa, utaenda kupambana na ugonjwa ule. Lakini huu ugonjwa, Biblia inasema kwamba walishikwa mateka kihalali. Unanipata? Alishikwa mateka nini? Kihalali. Kwa hivyo kama ni magonjwa yako pale, yako pale kihalali. Huyu mtu alipopata baraka alianza sasa kuchinjia miungu zake. Akasema kwamba ni Mungu wangu amenipatia. Na wakati ule msesegeni ilikuwa hakuna. Amepata kwa ajili ya Mungu, ameenda akazirudisha hizo msesegeni. Akaanza kuziabudu. Siku moja nilikuwa nasumbuana na dada mwingine. Pele ndugu, kabe kaba manga buda. Manga ni chini kwa mariba. Bwana sasa. Tunapigana na hii madhabahu ya manga, hii manga ya utajiri. Ndio hii manga ni ya maziwa. Na mali iko manga, na ukiangalia huyo mtu, yeye ni mansolo. Manga imemfanya mansolo asifanye asiolewe. Unanipata? Ingawa ako na pesa, ako na nini, lakini bado kuna shida. Maana yake ukifuatana na kurudisha hapo nyuma, ukifuatana na huyu mtu sana, huyu mtu alikuwa anajua Mungu na zile baraka zote alitoka kwa Mungu. Waisraeli waliambiwa hata kama mtabarikiwa msinifanye nini? Msinisahau. Sasa watu wengi walienda wakabarikiwa wakasahau Mungu. Na tena wakaanza kupigana na Mungu. Wakaanza kupigana na watumishi wa Mungu. Na hao watu wa Mungu ndio wanawaombea. Mungu ametoa watumishi muombewe na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanalala usiku na mchana kuombea. Na hao nyinyi tena wale ambao wamebarikiwa tena ndio wanachukua mawe wanapiga watumishi wa Mungu. Wanafikiri Mungu atafurahia kupiga mtumishi wake vita. Haleluya. Mtumishi naye kuna security yake. Vile vile unaonaga nini rais. Hebu Kwa pengine kwa huko kunda atengeza kwa kama umeonekana na kitambaa unataka pengine kutupia mtu hivi. Hiyo mkono sasa kuja kukutuka pengine iko chini. Ah? Bwana Yesu. Sasa watumishi wa Mungu huwa wanalindwa na Mungu mwenyewe. Watumishi wa Mungu huwa wanapiganiwa na Mungu mwenyewe. Watumishi wa Mungu wanatetewa na Mungu mwenyewe. Sasa wewe unapoenda unaketi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kumzungumzia mtumishi wa Mungu, wewe unatafuta moto ama unajichimbia shimo wewe mwenyewe. Hadi naweza kuwa mtumishi wa Mungu asikie na akose kuja kukuuliza, lakini wewe ndio utapata matatizo. Unaona mimi nakuwa social man. Hata ukizungumza mambo ya mimi hata sina shida na wewe. Mimi ni mtu wa wenyewe. Haleluya. Mimi ni mtu wa wenyewe. Wewe zungumza vile unasema, hata ukinipaka maji unipake nini, uzungumze nini, uzungumze. Mimi sina shida. Shida ni kwako. Mimi wanasomaga Biblia nasema nini? Elisha alipita tu, vijana hata hawakumsua, hawakumuita mambo mengi, walisema kipara ngoto, sababu alikuwa na kipara hapo. Within a minute vijana ngapi walikufa? 40. Kwani hiyo nini ilitoka hapo? Pengine si ndio ilikuwa naendaga na nani ya security. Hebu endelea hapo chini. Ilikuwa security Elisha. Hapo kulitokea kutoka wapi? Toka kwa Mungu. Sasa mtu anayekuletea habari njema ametumwa na Mungu. Ametumwa na neno la kukuokoa. Ametumwa na neno la kukuponya. Ametumwa na neno la kukuinua. Ametumwa na neno la kukubadilisha. Ametumwa na neno la kukufungua mahali ulifungwa. Sasa hiyo ndio kitu watu wameenda wakapotea. Kapotea. Neno linahubiriwa hata kama ni la kubarikiwa. Wao wanasema ni kawaida tu, singekuwa nimebarikiwa. Lakini kama ungelipokea neno, neno lingekuinua. Juzi Mungu alishuka hapa akapeana mavisa. Hata wale wa ng'ambo walipata visa zao, wale ambao wanafuataka mtandao. Bwana Yesu sana. Lakini wale ambao hawana haja, so Yesu anasema aliponya wale waliokuwa na haja. Hata kama utakuwa na haja ya kupona, utapona. Kama utakuwa na haja ya kuinuliwa, utainuliwa. Kama utakuwa na haja ya kupandishwa, Bwana atakupandisha. Ni juu yako. Huu ni mwaka ambao ni mwaka wenye baraka nyingi sana, lakini ni mwaka ambao watu inafuata wale walio na kiu ya Mungu. Haleluya. Tumeomba sana, lakini tumeomba bila kiu. Tumeomba bila kunyenyekea. Yesu mwenyewe alikuwa anasema, wanafunga pengine na kuomba. Unamwambia Mungu nini? Wewe usikizani na wivi. Umeenda kufunga na kuomba. Kwani hiyo ni huyo Mungu atashuka? Ha? Hawezi. Bwana Yesu. Siku moja nilikuwa mahali. Sasa nilikuwa hawa wadada wako wangapi? Wawili. Huyu mmoja mdogo hazai. Huyu mwingine ako na watoto. Lakini kwa hizo kabila ukiwa huzai, siku nikiwa na mimba ni bibi mkubwa, wewe ni bibi mdogo, huzai. Nimezaa mtoto ya kwanza, mtoto ya pili nikizaa ni yako. Sasa ukienda kwa hiyo mama huwezi kujua kwamba huyu mama hazai. Huwezi mpaka uambie huyu mwanamke hazai. Baada tulia na bana. Bwana asifiwe sana.
Ukienda pale huwezi kujua huyu mama hazai. Hata pengine kama ni wa kwanza alikuwa hazai, wa pili ndio ameolewa ndio anazaa. Wa kwanza anapewa yule bibi mkubwa. Meta wewe ndio wewe ngoje. Na ukienda kwa hiyo boma hakuna siku utajua, na hakuna siku utaweza kujua kwamba huyu mama mkubwa hazai. Sasa huyu mdogo akaja akafunga na kuomba. Anataka kumuona suku, anaona anataka kuona mkono wa Bwana. Na aliona mkono wa Bwana kweli. Haleluya. Hapo kulikuwa na mbuzi zenye kuzaa maziwa nyingi, ng'ombe maziwa, hata makondoo maziwa. Kwenda alichemsha maziwa na anachemshaga kila siku. Na anashikaga vizuri pale pale. Lakini sijui mkono ilifanyika nini. Yale maji kufika nini, maziwa kufika hapa juu. Ikapiga chini, kamwagika ile uchivu na kuungua na kuungua. Ha? Dakika kidogo mnaona mama anakuja. Ha? Tumishi, nini? Ni kitu gani? Kwani ile maziwa imenichoma mpaka hapa. Hata amesahau kuweka maji. Kamweka maji. Kauliza ni hati ni mimi tumishi, nilikuwa kwa maombi. Nilikuwa nataka kumuona Mungu. Sasa si umemwona Mungu? Eh? Eh? Sasa si umemwona Mungu? Unanipata? Hata sijui kama alikuwa anafunga kwa nia gani. Si umemwona Mungu? Eh? Hebu endelea hapo chini. Sasa kuna mambo mengine unaenda kusumbua Mungu na wewe huko katika correct na Mungu, lazima utamuona Mungu. Eh?
Tutaanzia mstari wa 7. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ehe.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie nuru. Alikuwako nuru halisi, alikuwako nuru halisi, naye nuru kila mtu. Alikuja katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale Biblia inasema kwamba yule alikuja kwa wale waliokuwa wanatakiwa, lakini wakafanya nini? Wakamkataa. Haleluya. Hiyo ndio unasikia kitu inaitwa kiu. Watu unaweza kusikia mtu anasema amempenda Yesu, lakini ndani yake bado hajazaliwa. Haleluya. Na huyu mtu hawezi kuzaa matunda ya Mungu. Huyu mtu hawezi kusikia neno la Mungu la kweli. Huyu mtu ukimwambia neno la uongo ndio anakubali. Haleluya. Biblia inasema kwamba waliokuwa wake hawakumpokea, bali wale waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Hao si hawakuzaliwa kwa mwili, bali walizaliwa kwa roho. Haleluya. Sasa kanisa mahali limefika, watu wana kiu na njaa ya neno la Mungu, lakini hao watu bado hawajampokea Yesu, hawajapokea uzima, hawajapokea uhai, hawana uhai ndani yao. Halo? Ndio unakutana na hawa watu, hata ukiwa na hawa, hata ndani ya kanisa, pengine ni mzee wa kanisa ama ni dada wa kanisa, kama huyu mtu bado hajazaliwa, tunasikia siasa nyingi iko ndani ya kanisa la Mungu. Tunasikia mpaka kanisa linatukanwa na watu. Kai kama ingekuwa hivi, haikuwa hivi. Kumbe huyu mtu hajazaliwa. Halo? Yule aliyetumwa kwao hawakumpokea. Haleluya. Na ndipo unakuta wakati kanisa la Mungu lilianza pamoja na kina Simoni Petro, walikuwa ni watu 12 tu. Haleluya. Na ikienda mbele wakaenda wakaongezwa watu 70, ikakuja watu 82. Haleluya.
Lakini wakati mafundisho neno, haleluya, puniva line puniva shenzi venta, wakati neno ambalo ndilo msingi wa kanisa la Mungu, Mungu alipoanza kufundisha, Yesu alipoanza kufundisha, wale watu 70 walikula mtini. Halo, haleluya. Wakabaki watu 12, lakini mmoja alikuwa yule yule. Eh? Eh? Alikuwa yule yule. Ukifuata tena sana utakuta watu watatu peke yake ndio walikuwa wanaaminika. Yesu mahali popote alikuwa na kanyaga, alikuwa pamoja na wao. Unakuta huyu ndio Simon Petro na Yohana na Yakobo. Hawa ndio walikuwa wanapelekwa mpaka mlimani waende kuomba mpaka wajazwe Roho waone maono. Haleluya! Ni wale waliosikia neno na kuliamini, na walipopata mafundisho hapa kwa hapa, wakiwa na kiu, wakiwa na nia ya kujua, wakiwa na nia ya kuelewa, wakiwa na nia mpaka wakaelewa, basi hawakuachwa na Yesu mbali. Haleluya! Peni the same and meaning, watu wamewachwa mbali na Yesu. Repent of life. Wakati Yesu anazungumza hawasikii, maana wako mbali. Ukirudi nyuma unakuta naitwa nani huyu? Tomasi. Hata kama aliambiwa na ndugu zake kwamba Yesu amefufuka, yeye hakuamini. Alikuwa mtu wa biashara, alikuwa na mbali. Akiaja akielezwa mambo yeye anasema bado mnaangali mnaamini huyu mtu. Haleluya! Hivyo watu wengi wamepoteza baraka zao, wakiletwa hapa ama wakikuja hapa wanakombolewa, wakishamaliza wanarudi, bado unaamini yule mzee? Wewe unaamini yule mzee kweli? Bwana Yesu. Wengine waliletaka siasa. Hizi ni spika zimefunikwa zisiingiwe na vumbi. Wanakuja wanauliza, pele nikitetemesha ano kundino kundino. Bwana Yesu. Dada, spika iki hata redio ukifunika na kitambaa ikipiga hivi, si unaona kitambaa itapiga hivi. Sasa watu wanaingiana na siasa na siasa mpaka unakuta umetolewa katika baraka zako. Wewe unatoka mbali dada. Yaani hata hapa hapa karibu huwezi kusoma. Kwani huko mna kitu gani mnapewaga huko? Bwana Yesu. Sisi hakuna chochote tunakulaga hapa. Tunakula neno. Tuko na njaa. Haleluya. Tuko na njaa. Tunataka kumwona Mungu. Tunataka kuelewa neno la Mungu linasema nini. Bwana asifiwe sana. Sasa mpendwa, lazima uelewe Yesu anakuhitaji ukasimame wewe mwenyewe kwa miguu yako. Haleluya. Na ukipata jirani yako ambaye ako na moyo wa kusimama kama vile Mungu anavyohitaji, basi fanya nini? Simama. Haleluya. Maanake mbinguni kila mtu ataulizwa kazi yake. Kama umeenda umekuja, kama mwingine alikuwa anamwambia wewe umetoa yule mama kwa kanisa la Baraka hiyo, ukaenda ukamtupa kwa barabara, na wewe saa hii uko wapi? Hai, nimewapata ingine huko juu. Sasa naendaga huko juu. Kama unaendaga huko juu, kwa nini yule mama ulimchukua kwa kanisa la Baraka huku mpeleka mpaka mahali unaendaga? Haya, anasema pale hawezi. Basi damu ya yule mama utadaiwa. Bwana asifiwe sana. Kama mtu amekuja akakombolewa hapa, alikuwa ananyongwa na mapepo, alikuwa ananyongwa na mizimu, alikuwa anarepiwa na mizimu, na amekuja hapa na Mungu amemponya, na wewe umemchukua umeenda ukamtupa msituni, hizo mizimu ambazo zilitoka kwake zitarudi kwa takula kwako. Maana ndio watu wanafanya. Bwana asifiwe sana. Hebu nenda katika Ezekiel 37. Wale watu wenye kuandika Ezekiel 37.
Mstari wa ngapi?
Anza hapo moja.
Ezekiel mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Mungu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Hapo ndio tulikuwa tunataka tusome. Bwana asifiwe sana. Biblia inazungumza wazi kwamba Ezekieli akaonyeshwa maono, na alipoonyeshwa maono akachukuliwa na Mungu kwa mambo ya Mungu, na akaenda akainuliwa na akaonyeshwa mifupa. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho nataka ushike hapo. Bwana akamuuliza, je, hii inawezekana? Ezekieli akajibu kwamba wewe Bwana unajua. Haleluya. Bwana unafanya nini? Hata kama Bwana anajua shida ulio nayo, Bwana anajua yale mateso unayoyapitia, Bwana anajua ile deni ulio nayo, unasema utalipa vipi? Puniva line terminia peniva. Bwana anasema unene neno. Haleluya. Mimi nimeambiwa hivyo. Wewe Ezekieli anaambiwa wewe sema neno. Hapa kuna mambo ya maombi ilifanyika. Inasema kwamba akaniambia tena toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wewe utakapotamka neno, kama boma yako iko na shida, tamka neno. Watoto hawasikii, tamka neno. Amani, huna amani kwa sababu watoto wamekuwa ni kama mifupa, hakuna amani, hiyo ni mifupa. Biashara imekufa, hiyo ni mifupa. Ndoa imeharibika, hiyo ni mifupa. Umekuwa na roho ya kukataliwa, hiyo ni mifupa. Puniva alathe, leo sema neno. Bwana amekupatia ruhusa useme neno. Haleluya. Bwana anakupatia mamlaka leo, sema neno. Kile Bwana anataka kufanya katika mwaka wa 2023. Bwana anakupatia nini? Neno, mamlaka. Haleluya. Puniva laida riminia, puniva shainta liventa. Akachukuliwa na roho, akaonyeshwa shida. Yeye alianza kuhangaika, sijui nitafanyaje? Anaambiwaje? Sema neno. Sema neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo litakayofanya miujiza. Neno la Bwana ndilo litakayotoa pesa mali zilikwama. Neno la Bwana ndilo litakayosomesha watoto. Wacha kuhangaika, wacha kubabaika, wacha kusikia madhomio ya watu. Wao watatoa wapi pesa? Utatoa wapi? Maskini wa mwisho. Hata kama akisoma na hata sisi tutasoma. Kama atasoma na sisi tutarudi nyumbani tusomeshwe. Wao ukisema hivyo. Bwana Yesu, kama atasoma na sisi tutarudi nyumbani tusomeshwe. Kwani nini? Haleluya. Puniva Arminia, siku imefika useme neno. Ezekieli siku yake ilifika, akaambiwa sema neno la Bwana. Neno la Bwana liko na nguvu. Umejenga nyumba imekataa kuisha, sema neno. Umechimba kiwanja, unataka kujenga, matofali uliwekelea karatasi imeharibika, sema neno.
Oh, haleluya. Sema neno. Certificate imekatalia. Huna pesa, sema neno leo. Visa imechelewa, sema neno. It is your time now. Haleluya. Ezekieli aliambiwa aseme neno, na aliposema neno kuna kitu ilifanyika. Hebu endelea hapo chini. Miujiza imeanza.
Mstari wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Ehe. Biashara lazima ipate pumzi ya Mungu.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Ehe. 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 Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu. Ezekieli anaambiwa yeye atabiri tu. Wewe umechelewa kutabiri. Tabiri kitu kiumbike. Shamba unapanda haitoi chakula, tabiri ipate pumzi ya Mungu. Ukiwasema neno, kaambiwa mishipa ikaletwa, nyama ikaletwa, ngozi ikaletwa, kila kitu. Soma hapo chini, nasema kwamba ikaamuka jeshi kubwa. Haleluya, jeshi kubwa. Kanisa likisema neno, washirika watakuwa jeshi kubwa. Haleluya. Kanisa litasimama na uwezo wa Mungu. Kanisa litasimama na nguvu ya Mungu. Yesu aliwacha kanisa likiwa na uwezo na mamlaka na kila kitu. Kama kanisa litakuwa katika neno, hakuna mahali hilo kanisa litafika. Haliwezi kubabaishwa na misingi ya shetani. Hata shetani asitangulie, unaona anakuja chini. Hata waganga waende wasimame, wasimamishe ng'ombe zilizo na vikengele si na nini, zote unasikia zina. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio neno la Mungu. Ezekieli anaambiwa wewe sema neno tu. Sema neno la Bwana. Ukiwa na neno la Bwana ndani ya maisha yako, hakuna mahali utafika. Haleluya. Mahali ambapo kuna hatari, Mungu anakuambia hapa kuna hatari, pita hapo. Haleluya. Na Bwana atubariki.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Umenena Baba, tuseme neno. Nasema neno la mwaka huu, watu wako wapone wale walio wagonjwa, wale walio na mateso Baba ukawatoe katika mateso, wale walio na vifo vya mapema ukaondoe kila madhabahu za vifo vya mapema katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho za kutoka damu na vunja madhabahu zao katika jina la Yesu. Kila madhabahu za kuumwa na vichwa na ziondoa katika familia hizo katika jina la Yesu. Safari zilizofungwa katika anga ninazifungua, visa zote zilizofungwa ninazifungua, kila kazi yote ya shetani ikaharibike katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu na tunakuinua. Watu wako ni wabariki na uwabariki. Naomba kwa ajili ya serikali yetu Baba, ukailinde na ukaipiganie. Naomba kwa ajili ya viongozi wetu katika jina la Yesu tunaomba, amen.